Jua ya kwamba kila kitu tunachokifanya hapa duniani Mungu anakitazama. Biblia inasema kwenye kitabu cha kimoja ndani ya Biblia kinasema hivi: macho ya Bwana ni maangavu mara 10,000 kuliko hili jua likiwaka kwenye nguvu zake. Wacha nikurudie tena mpendwa, labda hujapata kusikia. Macho ya Bwana ni maangavu mara 10,000 kuliko jua likiwaka kwa nguvu zake zote. Kwa hivyo macho ya Bwana yako kila mahali yakichunguza mwanadamu. Kwa hivyo hakuna kitu unaweza ukafanya duniani Mungu asikijue. Huwezi kujificha Mungu. Unaweza ukajificha mwanadamu, unaweza ukajificha mkeo, unaweza ukajificha mmeo, unaweza ukajificha hata watu wasikuone, lakini macho ya Bwana ni maangavu mara 10,000 kuliko ile jua likiwaka kwenye nguvu zake. Kwa hivyo chunga unachokifanya kila siku mpendwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri, mpendwa, 11 pale mstari wa 9, Biblia inasema, ewe kijana, fuata tamaa ya moyo wako, fanya yote unayopenda katika dunia, lakini ujue siku moja Mungu atakuweka kwenye kiti cha hukumu, atakuhukumu. Unajua hakuna mtu ambaye hatahukumiwa hii dunia na Mungu. Biblia inasema kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Mungu, na kila goti litapigwa mbele za Yesu. Kila goti, hakuna magoti ambayo haitapigwa mbele za Yesu. Unaweza ukamkataa ukiwa hapa duniani, unaweza ukasema sitaki kuokoka, unaweza ukasema sitakwenda kanisani. Sawa, hiyo ni kwa uamuzi wako mpendwa, lakini siku ile utakapokufa, Biblia inasema hautakuwa tena na uwezo wa roho yako. Roho yako itachukuliwa na Mungu, itaenda kuhukumiwa. Hutaweza kuepuka hukumu ya Mungu. You not escape God. You cannot escape Jesus. You cannot escape God. Unaweza ukamwepuka hapa duniani. Mhubiri akihubiri huku na wewe umepiga kona, umepita, umemhepa. Sawa, hiyo unaweza ukiwa duniani. Lakini wakati utakapokufa hakuna kuhepa tena. Roho yako itachukuliwa, mwili ndio utabaki hapa tukizika, lakini roho yako itarudi mahali ilikotoka, itaenda ihukumiwe. Mungu atakwambia umenihepa siku nyingi, lakini leo hii umepatikana. Utapatikana mpendwa, upende usipende. Wewe piga kona, zima redio, zima TV. Ukiona mhubiri unapita kana kwamba hakuna mtu anayefanya jambo lolote. Unajua magari kwenye roundabout haiwezi kusimama. Sasa kuna watu wanapitaga mhubiri kama magari kwenye roundabout, napita vua, yeye hajali kama kuna kitu kinafanyika. Lakini wacha nikwambie mpendwa, kuna siku utasimama mbele ya kiti cha hukumu. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, Biblia inasema hivi: zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa sababu kuna siku ameweka ya kuhukumu watu, na hiyo siku inakaribia sana mpendwa. Acha nikwambie kitu leo, na ndio maana unaona tunahubiri kwa nguvu, maana ile siku imekaribia mno. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kuna wakati wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, utarudi lini? Yesu akawaambia, mimi sijui, hata malaika hawajui, hata viongozi wa dini hawajui, lakini alisema neno moja, nitawapa dalili ya kurudi kwangu. Na sisi sote tunajua dalili ya mawingu ni mvua, naye Yesu alitupa dalili, na zile dalili zote ambazo Yesu alitupa, 80% imepita. Ndio, 80%, 80% is gone. Imebakia kitu kama 20 Ama less than 20%. Hiyo ndio imebakia mpendwa. Kwa hivyo ndio maana ninakwambia jioni hii njema, Yesu amekaribia kurudi. Upende usipende, yale maovu unaona inafanyika katika dunia ilitabiriwa kabisa, na Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuwa watu wenye kujipenda, watu wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Angalia vile watu wanauana kwa sababu ya pesa za dunia. Ndio watu wamefanya pesa kama ndiye Mungu. Hawezi hata pata nafasi ya kuomba akienda kutafuta pesa. Asubuhi akiamka hata dakika chache tu kupiga magoti kumwambia Mungu asante, anaona anachelewa kwenda kazini. Yaani kazi ni ya muhimu kuliko kumwambia Mungu asante. Yaani dakika 5 za Mungu unaona ni kubwa, na mchana kutwa utashinda kwenye biashara, jioni uanze kupiga kelele hapa ati hakuna pesa. Na mchana wote umekaa kwenye kazi, hakuna makastoma anakuja, unaanza kulia. Na dakika 5 asubuhi ulikataa kumpa Mungu. Hukumu ya Mungu inakugoja. Chunga sana mpendwa. Kabla hatujaendelea mbele mpendwa, nataka tuinamishe vichwa vyetu tumwambie Mungu asante. Tumshukuru Mungu. Maana Biblia inasema tusije tukajisumbua katika neno lolote, bali katika kila jambo tuombe, tusali na tumshukuru Mungu. Kwa hiyo inamisha uso wako kwa dakika moja, tumshukuru Mungu tunapoanza mkutano wetu, ili Bwana apate kutuendesha salama mpaka tumalizie katika amani. Kwa hiyo na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante mchana huu mwema kwa ajili ya imani na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya uhai uliotupa Bwana Yesu. Nakushukuru kwa sababu ya uwepo wako uliofanya sisi tuwe hai siku ya leo. Bwana, tunaamini hatujasimama kwa sababu tuna nguvu. Bwana, tunaamini hatujasimama kwa sababu ya afya tuliyo nayo, bali Bwana tunajua tumesimama na tuko hai kwa sababu ya neema yako. Bwana Yesu, maisha yetu imegharimu mkono wako, maana kama sio mkono wako hatungekuwa hai leo, lakini kwa sababu wewe Mungu ulisema tuishi, ndio maana tunaishi leo Bwana. Bwana, tunakushukuru katika kila njia Bwana. Tunasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako ulio juu katika maisha yetu. Bwana, tunakushukuru katika kila njia. Ushukuriwe katika kila jambo Bwana. Bwana, sasa nakuomba kwa ajili ya mkutano huu ambao umetuandalia siku njema kama hii Bwana Yesu. Bwana, ninakuomba uwe mgeni wetu wa heshima, ili Bwana upate kutunenea jioni hii njema Bwana. Na Bwana, ninaamini neno lako likipita kwetu na liingie ndani ya mioyoni mwetu Bwana, hatutakuwa vile tena. We'll never be the same again. Maana neno lako linapoingia ndani ya mwanadamu, huyo mwanadamu hawezi kuwa vile tena. Bwana Yesu, tushukie utunenee, ili Bwana Yesu tukapata uzima unaotoka kwako Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana Yesu. Hivi vyombo ninavyovitumia leo na vikabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, ili Bwana uguze kila chombo, ili kiweze kutumika kwa njia iliyo nzuri, ili Bwana Yesu neno lako likapata kuwafikia watu wako, ili kusudi wakapata kuokolewa. Bwana, nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Na mimi mtumishi wako najikabidhi mikononi mwako, ili nisije nikaenda kulia wala kushoto, bali niende sawasawa na neno lako, ili Bwana nikayatoe yale yote ambayo Bwana umeweka ndani yangu. Na Bwana, haya yote yakifanyika, sifa na utukufu zitakurudia wewe Bwana Yesu, maana wewe ndiye uliyekufa pale msalabani kwa ajili ya kila mmoja, ili Bwana tupate msamaha wa dhambi. Maana bila wewe sisi hatuwezi, lakini Bwana Yesu kuwa pamoja nasi tunayaweza mambo yote katika wewe unayetutia nguvu Bwana Yesu. Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi tunapoanza na wakati tutakapomalizia jioni Bwana Yesu. Kuwa mgeni wetu wa heshima Bwana Yesu. Tuongoze katika kila njia Bwana, ili maisha yetu yapate kusimama vizuri. Bwana, yafungue masikio yetu ili Bwana tukapata kusikia kutoka kwako. Tena Bwana, tupe moyo wa ufahamu ili tupate kuelewa na chochote utakachotufundisha leo, ili Bwana Yesu tukitoka hapa, tutoke hapa tukiwa tumejaa neema yako Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, Utulinde na utuongoze Bwana Yesu. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema na kuinue katika kila njia. Nataka tuingie kwenye maandiko. Kuna maandiko ambayo Bwana ametuandalia siku ya leo. There is a word from God. Kuna neno linalotoka kwa Bwana ambalo linakukusaidia katika maisha yako mpendwa. Na tunaingia kwenye kitabu cha nabii mmoja ambaye alikuwa anaitwa Amos. Amos alikuwa ni nabii nyakati wakati ambao akina Isaya walikuwa wanatabiri. Na Amos Mungu alimjalia katabiri mambo mengi ambayo inahusika wakati huu wa hizi nyakati za mwisho. Na nataka tuingie kwenye hayo maandiko kwenye kitabu cha Amos sura ya 8 pale kwenye aya ya 11 ama kwenye mstari wa 11. Na ninataka nikusomee mpendwa, alafu tuendelee mbele. Amos 8:11. Sikiliza huu mstari jinsi unavyosema. Sikiliza kwa makini mpendwa, na ufungue moyo wako. Sikia. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala sio kiu ya kukosa maji, bali ni ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Wataenda huku na huko wakitafuta neno la Bwana wasilione. Hizi ndizo nyakati za mwisho mpendwa. Kama hauna habari, upate habari leo. Hizi ndizo nyakati za mwisho ambazo Nabii Amos alikuwa anazungumzia akisema Mungu ataleta njaa katika dunia. Sio njaa ya kukosa chakula, sio kiu ya kukosa maji, bali ni njaa na kiu ya kukosa kulisikia neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Na hiyo ndiyo shida tuliyo nayo mpaka leo mpendwa. Na ndio maana unaona watu wengi wanalalamika kila kuchao, wakitafuta ni wapi watakwenda wapata neno lenye uzima. Maana wachungaji wengi katika dunia wamekuwa ni wachungaji wa mshahara, wa kutafuta pesa. Neno wanalolinena halijatokana na Mungu, limetokana na tamaa zao za kupata pesa. Sasa Biblia inasema watu watatangatanga huku na huku wakitafuta neno wasilipate. Na ndivyo ilivyo mpendwa mpaka leo. Watu wanazunguka kila mahali wakitafuta kama wataupata ukweli wa Mungu wasiuone. Maana mahali anapofikiri ataupata, anaamua leta pesa nikuwekee mkono utapata uponyaji. Yaani neno la Mungu limekuwa kama kitega uchumi. Watu wote wanatafuta kwa njia ya neno la Mungu. Anajua uko na shida. Akishajua uko na shida, hata shindwa kutafuta njia ya kutafuta pesa ulizo nazo ndio azipate, ndio akudanganye umeshapona. Sasa Biblia inasema hii njaa ya kukosa neno haijaletwa na mwanadamu, hapana. Haijaletwa na wachungaji, hapana. Haijaletwa na mtu yeyote, imeletwa na Bwana peke yake. Ndiye ameleta njaa na kiu ya kukosa kusikiliza neno la Mungu.
Unajua ni kwa sababu gani? Kwa nini Mungu anasema ataleta njaa? Kwa sababu watu hawataki kumsikiliza. Wakati Mungu anapoita watu hawataki kuitika, hawataki kwenda kwake. Wakati Bwana anaposema kaa hivi, watu hawataki kukaa kulingana na neno la Mungu. Sasa naye Mungu amekaa kana kwamba amejificha, hata ingawa hawi mbali na mwanadamu. Ndio maana neno la Mungu limeadimika sana katika dunia, halipatikani kwa urahisi. Na ndio maana watu wengi wanatangatanga huku na huku, mpaka wengine wakasema hakuna haja ya kwenda kanisani, maana haoni maana yoyote. Mwingine anakuambia kanisa zimekuwa ni biashara, na watu wengi wamekataa kweli kwenda, mpaka anasema wacha nikae kwa nyumba, hata kama ni kuomba niombee huko. Njaa na kiu ya kukosa kulisikia neno linalotoka katika kinywa cha Bwana ndio imechangia mambo kama hayo, mpendwa, kwa sababu kuna njaa na kiu. Unakwenda mahali miaka nenda miaka rudi, lakini bado yani moyo wako na imani yako haikui, iko pale pale, imetulia. Maana unatakiwa ukienda katika mahali pa kuabudia Mungu, imani yako itiwe nguvu, upate kukua kiimani ili ufikie kiwango hicho kingine. Lakini watu wengi katika imani yao bado wako wachanga, hawakui. Kiwango cha imani yao kiko pale pale wakati walipoamini, haikui. Na ndio maana Paulo anazungumza, anasema ninyi bado ni watoto wachanga, mnatakiwa kunywa maziwa peke yake. Maana ukishaokoka, Biblia inasema wewe unafananishwa na mtoto mchanga, unaanza kulelewa na neno. Katika hali ngumu za maisha, ukikaa ndani ya neno unaenda ukikua mpaka unazoea kula vitu vigumu. Vitu vigumu ni nini? Wakati umeokoka na umekulia kwenye wokovu na ukakaa kwenye neno vizuri kwa muda, ukilelewa katika imani, imani yako inapaswa ikue kwa kiwango fulani ambayo unaweza ukastahimili mabaya na unaweza ukastahimili mambo magumu katika dunia ambayo yanakukumba mpendwa, ili hata wakati mambo haya yatakapokuja hutamwacha Yesu. Lakini bado watu wengi mpaka leo ni wachanga, hawajaelewa kabisa neno la Mungu linavyosema. Na ndio maana Mungu amenituma ili nikapate kukuletea neno mpendwa, ili ukapate kujielewa. Maana unapaswa ukue katika imani kabisa. Maana kuokoka ni kitu cha maana, na ukishaokoka unatakiwa ukue, maana umeshakuwa mtoto wa Mungu. Sasa ni ukue mpaka uwe mkubwa, na kile kitakufanya ukue, Biblia inasema ni kwa kusoma neno na kulitenda neno. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo, sikilize mpendwa, Biblia inasema wale wanaosikia neno la Mungu na watimizi yale ambayo Mungu anayosema wanafananishwa na mtu anayejiangalia uso wake kwenye kioo. Baadaye akiweka kioo chini, anaulizwa, uliangalia kwenye kioo uso wako, ukaona una macho mangapi? Ukaona una mapua mangapi? Ukaona uso wako umekaaje? Ukiulizwa uso wako umekaaje, unasema tena sielewi, unarudi tena kwenye kioo. Ukitaka kubarikiwa, wacha nikwambie mpendwa, sikia neno na ulitende. Kwa Kiingereza huwa inasema practice what you hear.
If you don't practice, there is no blessings. Kama hautendi neno, hakuna baraka. Wacha nikwambie ukweli, maana wale wasikilizaji wa neno peke yake sio wao wenye haki. Unaweza ukasikiliza neno na ukafurahia neno kwa miaka nyingi, lakini wasikilizaji peke yake wa neno sio wenye haki, bali ni wale watendaji wa neno, hao ndio wenye haki. Unaweza ukanisikiliza ukafurahia sana na ukasema huyo mhubiri ako na neno, sawa, ni vizuri kulisikiliza, lakini kama hautendi hilo neno, if you don't practice that one, haitakusaidia mpendwa. Utakaa miaka nenda miaka rudi vile ulivyo na hautabadilika. Kwa sababu gani? Hautendi neno. Biblia inasema hivi mpendwa, imani pasipo matendo imekufa. Faith without action is dead. Hapo chini Biblia inasema faith and action have to work together. Yaani imani na matendo inatakiwa iandamane ili upate baraka. Nisikilize mpendwa, imani peke yake ambayo haina matendo haiwezi kukusaidia, haiwezi kukusaidia mpendwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 19, Biblia inasema wewe unasema Mungu ni mmoja, sawa, hata shetani anajua Mungu ni mmoja. Wewe unaamini Mungu ni mmoja, sawa, hata shetani anaamini Mungu ni mmoja. Kuamini ya kwamba Mungu ni mmoja, hiyo haitoshi. Vile watu huwa wanasema I believe in one God, sawa, ni vizuri, lakini hiyo haitoshi. Lazima imani yako ionyeshwe kwa matendo yako ya kwamba wewe unamwamini Mungu na unajua ni mmoja na anatenda mengi. Biblia inasema hata mashetani wanaamini Mungu mpaka wanatetemeka. Na wewe hata hujawahi kutetemekea neno la Mungu, lakini mashetani wanaamini Mungu ni mmoja mpaka wakisikia neno wanatetemeka. Mashetani. Wewe hujawahi tetemekea neno la Mungu, badala yake unalidhihaki neno la Mungu. Imani pasipo matendo imekufa. Ile matendo ninayozungumzia hapa sio ya kutoa sadaka, hapana. Sio ya kwenda kanisani kila Jumapili ati ndio matendo ya imani, hapana. Mimi sizungumzii mambo kama hayo, hapana. Matendo ambayo inatakiwa iandamane na imani ni ile tabia yako, lazima ionyeshe ile imani ulio nayo. Huwezi kuiba alafu tena useme una imani, haiwezekani. Mtu aliyeokoka kaiba, kwa sababu tabia yake imeshabadilika. Hauwezi mpendo ukasema una imani tena unashiriki kwenye mambo ya dunia ambayo haimpendezi Mungu. Inaonekana imani mpendwa haiandamani na neno la Mungu mpendwa. Ndio maana Biblia inasema ukisoma vizuri kwa uangalifu kwenye kitabu hicho cha Yakobo 2:22 kuendelea mbele, inasema ya kwamba imani pasipo matendo imekufa. Na kama imani bila matendo imekufa, ndio maana watu wengi wanakwenda kanisani kila Jumapili, lakini kwa sababu imani zao haziandamani na matendo, wanakaa miaka nenda miaka rudi, hawaoni faida ya kuokoka ama ya kwenda kanisani. Mimi sijui kama unapata faida kama unakwenda kanisani kila Jumapili, kama kuna faida yoyote umeshaipata. Biblia inasema neno moja, Ukishaokoka, imani yako iandamane na matendo. Biblia inasema hakuna silaha itakayopangwa kinyume na wewe inaweza ikafaulu. There is no weapon formed against the people of God shall prosper. Never in Jesus' name. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 30 hapo, Biblia inasema wakati mtakapokataa kutii sauti ya Bwana, mtajenga nyumba na hamtakaa ndani yake, mtafanya kazi na haitawafaidi, yaani haitakusaidia. Watu wangapi wanafanya kazi lakini haiwasaidii? Wanatamani kuacha hiyo kazi watafuta nyingine, lakini sio kwamba pesa hapati, hapana, anapata, lakini pesa zake hajui zinaenda wapi. Na ndio maana unaona waganga wa kienyeji hapa, shetani naye amejua mbinu, ameinua watu wake, akawaambia endeni mweke vibandiko, mwambie wale wote ambao pesa yao haishikagi mkono, mwambie waje kwenu awape dawa. Waganga wa kienyeji, watumishi wa shetani, anakuambia njoo nikupe dawa kama pesa yako haishikagi mkono. Sasa shetani amepeperusha pesa yako, tena ametuma mtumishi wake akakwambia ati tena atakupa dawa ili pesa ishike mkono. Tangu lini shetani akakusaidia? Tangu lini shetani akawa msaada kwa mwanadamu wakati mwanadamu anateseka? Na tunajua ya kwamba shetani, kitu cha kwanza, yeye ni mwizi. Kitu cha pili, yeye ni mharibifu. Kitu cha tatu, tunajua yeye ni muuaji. Sasa ni uzuri gani shetani atakusaidia ati wakati pesa haishiki mkono? Ndio maana Biblia inasema ukitaka amani iliyo ya kudumu, mtafute mwenye amani. Mwenye amani ni nani? Biblia inasema Simba wa Yuda, Bwana Yesu ndiye mfalme wa amani. Na amani anayoitoa sio kama hii inatolewa hapa duniani. Unaajiri mabodyguard wa kulinde watu wanadamu walio nyama na damu, walio na nyama na damu. Hapana, amani yake ni ya kudumu ambayo inaanza kwenye moyo. Hata ukitembea moyo wako unakuwa na amani, unaanza kutabasamu mahali popote unapotembea, kwa sababu una amani katika maisha yako. Unajua, amani ya kununua na pesa za dunia ina matatizo mengi. Unaweza ukajenga nyumba nzuri ukaweka na mawatchman, lakini ndani ya nyumba usilale, maana ukisikia umbwa imeanza kubweka usiku, wu, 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 umeamka unauliza kwani wameingia tena? Unaanza kustuka mpaka unakuwa na ugonjwa wa moyo. Amani ya vitu vya dunia haina maana yoyote. Tafuta amani ya kweli. Hata usipofunga mlango utalala na ung'orote usiku. Ndio hii ya pesa, mpendwa, utasumbuka usiku na mchana. Utanunua kitanda kizuri, uweke godoro ya bei, ufunge mlango mpaka ufunge na kwa kila kitu mpendwa, lakini usiku ukose usingizi. Maana usingizi hauwezi pewa na pesa. Kuna duka ya usingizi utatafuta ununue usingizi. Watu wengi wanalalaga macho wakiwa wameangalia, yaani wanaangalia kwenye paa huko mpaka kumekucha. Wengine wanakwenda kutafuta hata dawa anywe ama alewe ndio apate usingizi. Kwa nini? Hakuna duka unaweza ukanunua usingizi usiku. Godoro unaweza ukanunua nzuri, kitanda kizuri, nyumba ukajenga nzuri, ukaweka mawatchman wakakulinda usiku, lakini usingizi hakuna mahali unaweza ukapata. Ni wewe umuombe Mungu akupe usingizi, ulale vizuri, ili kesho uamke salama.
Amani inachangia mambo yote katika dunia. Ukiwa hauna amani, hata kulala huwezi lala usiku. Huwezi lala usiku. Umbwa inabweka, umestuka. Simu inalia, umestuka. Ndio maana Biblia inasema ukitaka maisha mazuri, tafuta mfalme wa amani, akupe amani ya kudumu, ili hata kama utalala nyumba ambayo hata haina milango mizuri umefunga, utalala usingizi mzito na kesho utaamka salama. Sasa Biblia inasema wale watakaompata mfalme wa amani ambayo ni Yesu Kristo na wakae ndani yake vizuri, yaani imani yao walio nayo iandamane na matendo yao, wawe watakatifu wa Mungu. Biblia inasema Mungu atawapa amani ya ajabu. Lakini hizi nyakati tunazoishi, mpendwa, watu wengi wamekataa kulishika neno ili wapate amani ya kweli. Wanafikiri amani inaweza ikapatikana kwa pesa. Akipata pesa kidogo, akienda tena nakutana na mhubiri ambaye ni wa kutafuta pesa, anamwambia kwa nini haulali? Anasema mimi silali. Anakuambia leta 3,000 nitakuvujia madhabahu ili upate amani usiku. Kumbe ni uongo, haja yake ni pesa. Biblia inasema tulipewa bure, peaneni bure. Kuombea mgonjwa hakuna mahali popote Biblia inasema uitishwe pesa. Hamna. Hakuna mahali popote panasema ukiwa na shida na matatizo kwenye nyumba yako, ukiendea mchungaji ati lazima utoe pesa ili akuwekea mkono aombee nyumba. Hakuna kitu kama hicho ndani ya Biblia, mpendwa. Biblia inasema tulipewa bure, peaneni bure. Enda uangalie kwenye runinga mpendwa, unaambiwa maombi unabadilishana na pesa. Unaambiwa tuma saa hii ili nikuombee mambo yako ipate kukuendea vizuri, na usipotuma hupati maombi. Injili za kitapeli, yani za kudanganya watu mpendwa, ndio zimejaa katika dunia nzima. Biblia inasema walimu wa uongo watatokea dunia nzima wakiharibu watu. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Amos 8 kuanzia mstari wa 11, Mungu anasema ataleta njaa katika dunia na ataleta kiu katika dunia. Sio njaa ya kukosa chakula wala sio kiu ya kukosa maji, bali ni njaa na kiu ya kukosa kusikia neno la kweli linalotoka katika kinywa cha Mungu. Njaa ipo, watu wanatangatanga wakitafuta neno la uzima la ukweli wasilipate. Watapata wapi? Na wengi wamekuwa ni matapeli. Kumetokea wadanganyaji wengi, haja yao ni kutafuta pesa. Usipotoa hupati msaada. Kila kitu kimefanyiwa biashara. Badala ya uwekewe mikono bure na uombewe ili Mungu apate kuingilia kati akusaidie, unaambiwa kama hauna pesa, mkono mtupu haurambwi. Unaambiwa toka, wacha tuwekee mikono wenye pesa. Neno la ukweli halipatikani upesi. Ni gumu sana kupata neno lenye uzima katika dunia leo, maana kila sehemu neno la Mungu limechanganywa na mambo mengi ya kutafuta hela, pesa. Kila sehemu ukiulizwa nataka kupona, unaambiwa mafuta iko hapo, leta shilingi 200 nikuuzia mafuta, uende ukapata mgonjwa wako nyumbani atapona.
Yaani unatoa 500 yako unanunua mafuta, hata ukipaka huyo mgonjwa hawezi pona, maana ile mafuta hata imenunuliwa kwa mtu ambaye hata hajui Mungu. Hii ni mafuta unaweza ukaenda kununua mwenyewe hapa kwenye supermarket, na unadanganywa nayo kuanzia mpaka mwisho. Utadanganywa mpaka lini mpendwa? Pokea Bwana Yesu, ulishike neno, imani yako iandamane na matendo, Mungu apate kukubariki. Sio lazima uende ukanunue yale mafuta, hapana. Sio lazima uende ukanunue vifagio ya kufagia mapepo, hapana. Sio lazima ufanye hayo. Kaa vizuri ndani ya Yesu, ushike neno lake, utembee kama Mungu anavyotaka na utapokea baraka za Mungu. Biblia inasema waaminio, hizi ishara zitafuatana nao, watawekea wagonjwa mikono na wagonjwa watapata afya, watakanyaga nguvu zote za yule muovu shetani. Hata wakipewa kitu chenye sumu hakitawadhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nao, atawalinda usiku na mchana. Wale waaminio, kitu cha maana ni wewe umwamini Kristo Yesu, upate msamaha wa dhambi, ulishike neno, uwe mtakatifu kwa neno la Mungu. Hapo ndipo penye baraka. Mungu atakupa ishara mahali popote utakapotembea. Hata ukipata mgonjwa utamwekea mkono na mgonjwa atapona katika jina la Yesu. Biblia haijasema wahubiri peke yao ndio wanawekea wagonjwa mikono. Hapana, Biblia inasema waaminio. Yeyote anayeamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi atawekea mgonjwa mkono, aombe katika jina la Yesu, mgonjwa apone. Biblia haijasema mhubiri awewekea mikono, hapana. Biblia inasema kila anayeamini. Soma kwenye kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema enendeni kote muhubiri injili kwa kila kiumbe, na yeyote atakayeamini hizi ishara zitafuatana naye. Atawekea wagonjwa mikono, wagonjwa watapata afya. Atafukuza mapepo ya ugonjwa katika jina la Yesu. Atakanyaga nguvu zote za yule adui. Ukishaamini unapata nguvu mpya, unatawala pamoja na Yesu hapa duniani. Lakini wengi wanatawaliwa na tayari umeshafanywa kuwa mtawala. Ukishakaa ndani ya Yesu wewe ni mtawala. Ukishaingia ndani ya Yesu, kansa haiwezi kukutawala tena. Kansa ni magonjwa ya watu wasiomjua Mungu. Haina sehemu kwa watu waliookoka. Hakuna mtu aliyeokoka kweli aliyeshika neno anaweza akapatwa na kansa, hakuna. Na utembee dunia nzima, kuna mtu aliyeokoka kweli anaweza akapatwa na kansa? Hakuna. Ndio maana Biblia inasema hizi ishara zitafuatana na wale wote watakaoamini Kristo. Hakuna silaha itakayopangwa kinyume nao inaweza ikafaulu. Kuna silaha mpendwa, magonjwa ya aina yoyote inakuogopa, maana inajua ikijishikilia kidogo utatumia ulimi wako ulitamke neno la uponyaji na magonjwa itahama. Maana Biblia inasema liitie jina la Yesu, ufukuze pepo ya magonjwa na itaondoka. Kansa itajishikilia wapi? Korona itajishikilia wapi? Ukimwi utashika wapi? Hamna. Kwa nini? Wewe umeshafanywa kuwa mtawala, una nguvu kamili ya Mungu ndani yako. Yaani Yesu anatembea akiwa ndani yako. Ndio maana tunatembea kifua mbele katika dunia. Hata magonjwa ikituona inahepa, haitukaribii mpendwa, maana inauliza itashika wapi? Mtakatifu wa Mungu itashikilia wapi? Kwani mahali Mungu anakaa, kwani pana magonjwa? Hamna.
Mungu hakai mahali kwenye magonjwa. Ndio maana Yesu akasema, ukinikubali niingie ndani yako uzaliwe mara ya pili, nitatembea pamoja na wewe mpaka siku ile utakapotoka katika hii dunia. Ukitembea na Mungu ndani ya Yesu, atatembea na wewe dunia hii mpaka siku ile utakapotoka katika dunia, na utakaa salama salimini. Acha nikwambie ukweli, ugonjwa ukija, hata ukisikia homa kidogo, unasema katika jina la Yesu, hama, homa inatoka, maana inatii neno la Mungu. Hakuna ugonjwa ambao haumjui Mungu. Kila ugonjwa unamjua Mungu na unamwogopa Mungu. Hakuna ugonjwa ambao hauna masikio ya kusikia. Au unaweza ukaona kama magonjwa hainaga masikio, ina masikio ya kusikia. Ndio. Wakati mmoja Yesu alikuwa anatembea hapa duniani, akaenda akapatana na mti mmoja alikuwa anaitwa mkuyu. Na wakati alipatana na ule mti unaitwa mkuyu, aliangalia juu akaona hakuna kitu anaweza akapata chakula, akaukemea. Wakati alipoukemea, kesho yake wanafunzi walipopita pale walipata ule mkuyu, mti wa mkuyu umekauka. Wakamwambia Yesu, jana ulikemea huu mti, leo umekauka. Yesu akawajibu akawaambia, hata nyinyi mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaambia hii mti ng'oka hapa, na mti utawatii, utang'oka, utaenda kupandwa mahali pengine. Yesu akawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaambia mlima huu toka hapa, na utatoka na utaenda mahali kwingine. Kwa nini? Kila kitu duniani, hata hii mawe ina masikio ya kusikia. Mungu inamsikia Mungu. Ndio Biblia inasema mawe yatasema. Ndio maana kila kitu unaweza ukaona kama hakina masikio, lakini hata hii mawe ina masikio ya kusikia. Hata miti, hata hii manyumba. Wakati Biblia inasema Yesu atakaporudi atatoa neno, atasema hii manyumba ibomoke na itateremshwa kabisa, maana ina masikio ya kusikia. Maana ndio hauna masikio ya kusikia, maana kama ungekuwa unasikia ungekuwa umeshatii. Sasa hii injili ya kweli ambayo imeandikwa ndani ya Biblia, ambayo inapaswa kuhubiriwa watu, haipatikani. Imehaijakiwa na watu ambao wanatafuta pesa zao kwa faida yao wenyewe. Ndio maana neno halipatikani. Unaweza ukatembea kote kote ukitafuta ukweli wa Mungu, haupatikani. Mahali unapokwenda unaambiwa toa pesa nikuombee, toa pesa nikuuzie mafuta, toa pesa nikupe hii chumvi uende unyunyize kwenye nyumba yako mapepo yatoke. Yaani imekuwa kila kitu pesa, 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 pesa. Injili za kitapeli, za udanganyifu, conmen. Ndio maana Biblia inasema Mungu ataleta njaa katika dunia. Hiyo njaa ndio iko sahihi. Watu wanaumia usiku na mchana, wanatafuta injili ya kweli hawaipati. Anakwenda kanisani akitafuta injili ya kweli hapati. Watu wanatagataga huku na huku. Ndio maana unaona magonjwa imekula watu mpaka wanaogopa magonjwa kuliko kuogopa Mungu. Yaani ukiambia mtu atapatwa na kansa anaogopa, anaanza kutetemeka. Lakini ukimwambia Mungu akuone, hawezi tetemeka kwa ajili ya Mungu. Yaani watu wanaogopa magonjwa ya dunia kuliko kumwogopa Mungu. Hebu fikiria mpendwa, yaani unaogopa vitu ambavyo Mungu aliviweka duniani, lakini mwenye kuumba hivyo vitu humuogopi. Sasa niambie, unaelekea wapi mpendwa? Si umeangamia? Unaogopa vitu, uumbaji wa Mungu ndio unaogopa, lakini mwenye kuumba humtambui. Ndio maana ulimwengu wa sasa kupona sio rahisi mpendwa, sio rahisi.
Watu wanaumia usiku na mchana, magonjwa inamaliza watu. Wacha, nenda hospitali utatambua hiyo. Lakini watu wakiamua washike neno la Yesu, waokoke, walitende neno, wakae wakiwa watakatifu wa Bwana, hawataki. Nayo magonjwa haitakoma, maana magonjwa ni matunda ya dhambi. Wacha nikwambie ukweli, ile dhambi unayofanya mazao yake ni ile magonjwa unayopata na ile majanga unayopata, ile masumbuko unayopata ni matunda ya dhambi. Ile mahangaiko na kuhangaika, usumbufu na masumbufu ya dunia, hiyo yote ni mazao ya dhambi unayofanya, maana hutaki kutubu. Maana kama leo hii ungesema Yesu nisamehe, Mungu angeondoa hayo yote. Lakini kwa sababu umekuwa mgumu, hutaki kutubu dhambi zako, ndio maana haya yote inakusumbua. Magonjwa ni yako, kusumbuka ni kwako, masumbufu ya dunia yako mwenyewe. Yaani hutaki kutoka huko, uliona kama uliumbaniwa na masumbufu ya dunia. Na Mungu anasema sikia neno langu, ulitii, tubu dhambi zako ili nikuondolee maisha yako maovu. Ndio maana Yesu akasema, haya njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Wewe utabebana na mizigo mpaka lini, ndugu yangu? Yaani kila siku ni mizigo umebeba, utaiachilia lini hiyo mizigo? Utahangaika mpaka lini? Na Yesu hataki pesa zako. Yesu anakuambia pesa yako ni yako, weka kwenye mfuko. Lakini mimi nataka unipee roho yako niitawale ili usaidike. Mungu anataka moyo. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20, Mungu anasema, Yesu anasema amesimama kwenye mlango wa moyo wako, anabisha mlango wa moyo wako. Anakuambia ukisikia sauti yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu, fungua mlango wa moyo wako niingie ndani ili nifanye makao pamoja na Baba yangu. Kuanzia hapo nitatawala maisha yako na maisha yako itapata amani. Haleluya! Kwa nini usimpe Mungu moyo wako leo atawale maisha yako? Maana hakuna maisha mazuri kama kutawaliwa na Yesu. Wacha nikwambie mpendwa, mimi zamani nilifikiri mtu hawezi kuwa na raha kama hana pesa mpendwa. Maana kuna vitu kama tatu huwa zinaandamana. Raha za dunia, unajua zinahusisha nini na nini mpendwa? Mara nyingi pombe na wanawake zinaandamana pamoja. Saa nyingine unasema nikisoma labda nitatulia kidogo, maana maisha yangu itachange. Lakini haya yote ya dunia haiwezi ikakupa amani, haiwezi. Kuna watu walio na elimu nzuri katika dunia, kuna watu walio maprofesa, kuna watu walio na ma PhD, wamesoma kabisa, pesa ikatumika, lakini bado ukiangalia maisha yao bado wanalia. Unaweza unatamani kukaa kama wao, lakini wao kilio kilicho ndani ya moyo, mpaka ukiangalia kwenye mwili wa nje unashangaa. Mpaka watu wengi wakawa wanauliza, jamani, kwani wale wenye kusoma sana ndio wana mabaya mengi? Unaweza ukawa katika dunia, wacha nikwambie kitu leo, ukafikiri pesa ndio suluhisho. Na kweli ukipata pesa marafiki utakuwa nao wengi, hata mke utapata mzuri na mrembo unayetaka, kwa sababu na wao wanatafuta wale wanawaita financial stable, yani wale ambao hawana shida ya pesa. Tapata mwanamke mrembo na mzuri wa uso, tamweka ndani ya nyumba. Lakini shida ni kwamba hautaweza kuenjoy hiyo ndoa yako mpendwa. Nairobi nilikuwa nasema mpendwa, kuna sehemu moja inayofahamika sana inaitwa Koinange kule. Wale wanaokwenda kwenye hizo maeneo za kutafuta makahaba Ni watu wenye pesa kabisa. Anaambiwa leo nataka 5,000 kwa dakika moja. Ukitaka kufurahisha mwili wako 5,000. Wale wanaofanyaga hiyo biashara makahaba wana magari barabarani, wanadili na matajiri wenye pesa. Yaani ameacha mke wake kwa nyumba, mke wake mrembo, ameona hampi raha, ameenda kutafuta raha barabarani na makahaba. Na wewe leo hii unafikiri ukipata pesa ati ndio utatulia kwa mke wako. Uongo, unajidanganya mpendwa, maana pesa haileti amani hata raha kwenye ndoa. Wanalia siku na mchana, wanalia mpendwa, mpaka unawahurumia. Anaoa wanawake hata 10 na hana amani. Mwisho anaona hao wote wataniangamiza, wataniua. Hawezi kula hata kwa mwanamke yeyote, anatafuta mpishi wa kumpikia. Na anasema sitaki mwanamke, nataka mwanaume awe ananipikia, maana nikipikiwa na hao atapaga nyama, wataniua, nitaacha mali yangu. Yaani amani ni kitu cha muhimu katika dunia mpendwa. Na ukitaka amani mpendwa, tafuta ndani ya Yesu. Hapo ndipo kwenye amani ya kudumu. Maana Biblia inasema ukishaipata amani ndani ya Yesu, hata ukipewa sumu haitakudhuru. Hata ukienda kwenye nyumba yako, hata upewe sumu sio kitu, hutakosa kula chakula kwa mke wako kama wengine wanavyofanya, hawezi kula. Kwa nini? Wanaogopa. Sasa wacha nikwambie mpendwa, kuna njaa na kiu ya kutosikia neno la kweli la Mungu. Kuna njaa na kiu kubwa katika dunia. Watu wanatagataga huku na huku ili watafute injili ya kweli, haipatikani mpendwa. Utatembea kwenye dini hautaipata, unatembea kote hakuna. Watu wanatagataga wasiipate. Magonjwa ndio inamaliza watu, hata ingawa wanakwenda kanisani kila Jumapili. Kuna faida gani wende kanisani miaka nenda miaka rudi na ugonjwa wa kansa ukumalize? Kwani yule Mungu uliyemwamini yuko wapi? Where is your God? Kwenda kanisani ilikuwa na faida gani kama ugonjwa wa ukimwi ndio utakuua? Kwenda kanisani kulikuwa na faida gani kama kansa ndio itakuua? Kulikuwa na faida gani? Na Mungu anasema mimi ndiye ninayeondoa magonjwa yote. Kulikuwa na faida gani kukaa hiyo miaka yote kanisani? Unajua kanisa imekaa kama hospitali. Leo hii ukienda hapa Murang'a Level 5 Hospital, uwe mgonjwa, uende hapo ukatibiwe. Ukitibiwa leo na kesho na kesho kutwa, uone haupati nafuu, hauponi, hutarudi hapo kwenye hiyo hospitali tena. Utatoka hapo utaenda kutafuta matibabu mahali kwingine. Na hapo napo utakapokwenda, ukienda utafuta matibabu, uone hauponi, utakimbilia mahali kwingine ili uone kama utakuwa na nafuu na utapona. Ndivyo ilivyo na neno la Mungu na makanisa yetu. Ukienda mahali miaka nenda miaka rudi na haubadiliki, imani yako haikui, bado unamalizwa na majanga na magonjwa, hama hujafukiwa hapo. Nenda tukatafuta mahali Yesu anafanya kazi ndani ya moyo wako. Ndio Yesu anapaswa kukulinda na kila ugonjwa. Yesu ana uwezo wa kulinda nyumba yako. Kama nyumba yako Yesu hana uwezo wa kulinda mahali uliko, tafuta mahali ambapo Yesu ataweza kulinda nyumba yako. Na sio kwa sababu utoe pesa, hapana. Kwa Yesu tulipewa bure, tunapeana bure. Kuna cha pesa hapo. Ni wewe ukae vizuri katika neno, utende neno, imani yako na matendo ziambatane ili Mungu ashushe baraka katika maisha yako. Kuna kitu kingine mpendwa, imani pasipo matendo imekufa. Lazima tabia yako ibadilike. Lazima ukubali kubadilisha tabia. Kama umeokoka, kama ni pombe ulikuwa unakunywa unaacha. Kama ni wizi ulikuwa unafanya, ukiokoka unaacha wizi. Lazima tabia yako iandamane na ile imani ambayo umepokea ndani ya Yesu.
Hapo ndipo utapata baraka. Lakini uweze kuwa umeokoka na bado unaiba, bado unasenge, yani bado unafanya mambo mengi ambayo haimpendezi Mungu. Hiyo imani yako haijaambatana na matendo. Matokeo yake hautapokea baraka. Na hiyo ndio shida tuliyo nayo mpendwa katika dunia ya leo. Watu wanakaa maisha ya kawaida, lakini ushuhuda wanatoa, wanasema wanampenda Yesu, lakini ukiangalia tabia zao zinaonyesha kinyume. Angalia ndoa tulizo nazo mpendwa leo. Mwanamke hataki kuheshimu mume wake, na Biblia inasema awe mtiifu, lakini yeye hataki kutii mume wake. Anauliza kama anaweza akapata pesa apate kamwanya cha kuchomoka kwenye familia yake ili aende akakae peke yake akalee watoto. He doesn't value marriage. Yaani haheshimu ndoa yake. Na Biblia inasema urembo wa mwanamke ni kutii mume wake. Hapo ndipo urembo ulio hapo kwenye kutii mume wako. Kama hutii mume wako, Biblia inasema mume wako hataona uzuri wako. Atatamani kutoka nje hadi akatafuta wanawake huko nje. Kwa nini uzuri wako hauonekani ndani ya nyumba? Kwa nini wewe hautaki kumtii kama mume wako? Maana uzuri wa mke ni kule kutii mume wake. Hivyo ndivyo Biblia inasema mpendwa. Hata Sara alimtii mume wake Ibrahimu, akamuita my master. Ndio. Akamwambia wewe my master. Hata hakuwa anamuita mume, alikuwa anamuita my master. Yaani yule anayemtawala. Hapo ndipo uzuri wako utaonekana wewe mwanamke katika ndoa. Ukitii mume wako hata ataona uzuri wako. Ukikosa kumtii hataona urembo wako. Ndio maana wanaume wengi wametoka nje, wanaona wanawake wengine huku nje ni warembo, anakosa kuona urembo wako ndani ya nyumba. Kwa sababu urembo wako uko kwenye kutii neno la Mungu. Ili upate kutii mume wako, maana ukitii neno la Mungu utatii mume wako. Na mume wako akikwambia kitu utafanya. Ndivyo ilivyo. Acha nikwambie ukweli. Hiyo ndio maisha ya Ukristo. Biblia inasema hata mwanamke akishaokoka akae ndani ya nyumba, kama mume wake hajaokoka, Biblia inasema asije akamhubiria kwa maneno, bali kwa tabia yake njema. Hapo ndipo mume wake ataweza kubadilika. Sio uende wewe mwanamke kumwambia mume wako okoka, maana mimi nimeokoka. Hapana, wacha aone tabia yako nzuri ya mambo ya wokovu, ndio na yeye avutiwe, ndio na yeye akuulize kwani unaendaga kanisani wapi, ndio umvutie mumeo, ndio na yeye aokoke. Biblia inasema haitakuwa lazima umwambie kwa maneno, bali kwa matendo yako ionyeshe wazi. Imani pasipo matendo imekufa. Faith without action is dead. Faith has to work together with action so that you receive your blessings. Imani pasipo matendo imekufa. Na ile matendo ninayosema sio ya kutoa pesa, atikuwa mwaminifu kutoa zaka, hapana. Ni ile tabia yako lazima ionyeshwe vizuri na ile imani ulio nayo. Kama unasema wewe ni mwenye imani, wacha usherati na uzinifu. Kama mwanaume ameokoka, wacha kupepesa macho mitaani ukitafuta wanawake wengine huku mtaani. Yule mrembo wako ni yule uko kwa nyumba, mke wako. Uweze kusema umeokoka na tabia yako inaonyesha kitu kingine kinyume. Hapo ndipo baraka inakosa. Biblia inasema Mungu ataleta njaa na kiu katika dunia. Kwa nini? Watu watakataa kushika neno. Ili neno ukilishika vizuri, hata magonjwa inakuogopa. Sikia hilo mpendwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 Inasema hivi, kutafika wakati ambapo watu watakataa ukweli. Na kweli hizi nyakati watu wamekataa ukweli wa Mungu. Ukiambia mtu ukweli anakuchukia. Ukiambia mwanaume akae kwa mke wake na asitoke nje anakuchukia. Anakuambia unajua wanawake wa siku hizi wamekuwa wabovu, hawataki kutusikiliza. Afadhali nihanye huko nje ili angalau nipate amani. Yaani anakuona wewe ni mjinga. Kuna wakati utafika na umeshafika, wakati watu watakataa ukweli wa Mungu. Na kweli watu wanakataa ukweli wa Mungu. Ukiwaambia ukweli wanakukataa. Hawataki kukaa karibu na wewe. Wanakuona wewe ndiye huelewi, wao ndio wanaelewa. Lakini wacha nikwambie mpendwa, wenye ukweli ndio wanaelewa, wewe hauelewi. Ndio maana unateseka usiku na mchana, unauliza utapata msaada wapi? Msaada uko ndani ya Yesu. Wacha nikwambie mpendwa, ukitaka hii jana kiu ambayo Mungu alizungumzia iishe, wacha nikwambie mpokee Bwana Yesu ili upate neema ya kweli, ili upate neno la Mungu, utii neno la Mungu ili maisha yako yapate kusimama vizuri. Na hapo ndipo utaona baraka za Mungu, hapo ndipo utaona mkono wa Mungu ukiandamana pamoja nawe, na hapo ndipo magonjwa itakuogopa, hapo ndipo utapata amani ya ajabu, hapo ndipo familia yako itaweza kusimama, hapo ndipo biashara yako itakusaidia na itakufaidi mpendwa. Hata shilingi ya mwisho utajua ilienda wapi. Haleluya! Mungu akubariki sana, akutendee mema. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu nasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neema yako iliyo juu hapa Bwana, juu yetu Bwana. Tunasema ni asante, maana neno ulilonena kupitia kinywa changu halijatoka bure, bali limekwenda na likawaguza watu wako Bwana, na ninaamini linawahudumia Bwana. Hawatatoka hapa jinsi walivyokuja, maana wakienda wakilitafakari Bwana watabadilika na maisha yao yatachange. Maana wewe Mungu ndiye uliye na uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu, Bwana tunasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Haleluya, amen. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Wacha nikwambie mpendwa, Mungu anakupenda na wewe ni mtu wa maana sana.